Bwana uniinue, nipande milima yote, Bwana.
E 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 Bwana uniinue, nipande milima yote.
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 Bwana uniinue nipande.
Nipande milima yote.
Uniinue, nipande milima yote.
Bwana uniinue, nipande milima yote.
Bwana uniinue, nipande milima yote.
Bwana uniinue, nipande milima yote.
Mwenye kweli nakuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite shida, nitakusaidia. Nategemea Bwana, ahadi yako ndiyo nategemea Bwana, ahadi yako ndiyo nategemea Bwana, ahadi yako ndiyo
Katika
uchumi
Ni heri kuamini, naweka roho yangu kuli Bwana we Baba, uliyenifundisha kuita jina lako. Naona tumaini na tegemeo,
naona tumaini
na tegemeo,
naona tumaini na tegemeo kwako. Ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya katika shida kali, waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua.
Una furaha moyoni? Haleluya! Najua mioyo yetu inajaa furaha. Amena. Tutaalika ndugu Benjamin Aembe anatuombea Mungu na kuombea mfuko wa matoleo. Karibu kwa maombi.
Baba yetu wa mbinguni,
Yes.
wana wako na binti zako mbele zako wanasimama kuonyesha ya kwamba ulitangulia kuwapenda na wao wanakupenda Baba. Wanatangazia shetani ya kwamba kuna mwanaume mmoja tu walimchagua, na huyo ni Yesu wa Galilaya. Asante Baba yetu kwa kutupenda kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba, kama tutafurahia mambo ya mbinguni na maneno ya mbinguni, tutafurahia ya wapi? Siku moja tunaongea na ndugu fulani tukasema, mbona hawa watu wa kunywa pombe hawasikiake hata haya ya kucheza, ya kufanya mamuvuma zabo na ile bulevi yabo mbele za watu. Sasa kama hicho kitu kingekuwa ndani ya waliowakombolewa.
Shukuru Mungu wetu kukubali wazo hili liweze kutimilika tendo leo. Amena. Jambo hilo ilikuwa wazo. Amena. Ila leo tuona inakuwa tendo. Basi acha tuweze kukaribisha wageni wetu kutoka mbali na karibu. Amen. Haleluya. Tunaanza na Misisi ili tupande. Ndugu zetu ambao wametoka Misisi ambao wameshawasili, basi tunaweza simama ili tuwakaribishe. Wadada wa ndugu kutoka Misisi tunasema simameni ili tuweze kuwakaribisha miongoni mwetu. Haleluya. Naona hawa wote hawa ni ndugu zetu, dada zetu kutoka Misisi. Jalishe mchungaji hajakaribia, basi tunasema karibu sana kwetu na Bwana wabariki. Amen. Asimame. Kiwa kuna ndugu mwenye ametoka Lulimba. Haleluya. Ndio tunashuka kwenye bahari. Kiwa kuna ndugu na dada kutoka Kikonde, basi tunasema simameni. Ndugu zetu kutoka Kikonde tunaona mikono kule inainuliwa. Haleluya. Tunasema karibu sana kwetu na Bwana wabariki. Amen, amen. Amen. Tunashuka kwenye bahari Kazimia, tutaalika. Tunasema Bwana azidi kuwabariki. Karibu sana kwetu. Karibu kwetu Fizi. Haleluya. Munaweza keti. Karibu na Bwana azidi kuwabariki. Amen. Tunaona mtumishi kutoka pale Katanga, tunaomba simame pamoja na wapendwa wote. Simameni. Wandugu kutoka Katanga pamoja na dada zetu, simameni. Tunasema karibu sana na Bwana azidi kuwabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaketi. Karibu sana na Bwana azidi kukubariki. Amen. Na Bwana azidi kuwabariki. Amen. Miongoni mwetu. Ndio Mungu, simameni kutoka Beka. Tunasema karibu, karibu sana na Bwana azidi kuwabariki. Amen. Amen. Tunaingia sasa Uvira. Amen. Uvira naweza kunatoka watu mbalimbali.
Acha kwanza basi nianze kukaribisha, ikiwa kuna ndugu kutoka pale Nyamianda kwa mzee Tata Talimasi Bonge anaweza simama ili tuweze kumkaribisha. Kuna ndugu kutoka Uvira Nyamianda? Bwana asifiwe sana. Amen. Ndio tunaingia Yesu Kristo Tabernacle kutoka Uvira, tunasema simameni ili tuweze kuwakaribisha miongoni mwetu. Tunashukuru kwa watumishi wa Mungu. Bwana azidi kuwabariki. Amen, amen. Amen. Ndio tunakaribisha wandugu kutoka pale Buholo 4. Simameni Bukavu, kutoka Bukavu simameni. Wandugu kutoka Buholo 4. Karibu. Amen. Tunasema karibu dia tena, Bwana azidi kuwabariki. Amen. Kuwa pamoja nasi. Haleluya. Tunasema karibu watumishi wa Mungu na Bwana azidi kuwabariki. Haleluya. Amen, amen. Ndio, ikiwa wandugu kutoka Kanguli wamewasili, basi tutasema simameni ili tuwakaribishe miongoni mwetu. Wandugu kutoka Kanguli. Bwana wabariki. Haleluya. Amen, amen. Assemblée ya Fizi, simameni tuwakaribishe. Amen. Bwana azidi kuwabariki. Amen. Unaweza keti. Sura yake ya 19, 16 mstari wa 19 hadi 31. Ndio. Kitabu cha Luka 10, nasema Luka 16 mstari wake wa 19 hadi 31. Imekuwaje huko? Karibu kwa usomi wa neno.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 hadi
Ndio. 16 mstari wa 31.
31. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Akasema, palikuwa na mtu tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ndio. Kanisa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Lazaro. Ndio.
Hata mbwa walikuwa wakija na kuramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndio.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu,
Nikiwa na neno jioni ya leo linasema ya kwamba tahadhari baada ya hukumu. Amen. Mungu hahukumu mtu isipokuwa kwanza amupe tahadhari. Bwana asifiwe sana. Wandugu wa Fizi, nataka kuambia ya kwamba Mungu aweze kuhukumu mtu isipokuwa amupe kwanza tahadhari. Amen. Na kufika kwetu hapa ni kupatia watu wa Fizi tahadhari. Amen. Mungu anawaletea tahadhari kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Na Mungu anapendelea ya kwamba kila mwanadamu ambaye amepatikana hapa duniani amuushishi yeye, aishi neno lake, aliheshimu, kwa sababu asije kuhukumiwa. Amen. Tahadhari baada ya hukumu. Haleluya. Tusomee kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 24 na mstari wake wa 14.
tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tunaenda katika maneno ya Yesu. Yesu amesema kulikuwa na watu wawili. Haleluya. Labda nitasema weye na mie. Bwana asifiwe sana. Mmoja aliitwa tajiri, mwingine akaitwa Lazaro. Waliishi katika dunia hii. Amen. Katika dunia hii walioishi, kuna mmoja mwenye alikula anasa kabisa ya dunia.
Mnajua matajiri jinsi gani wanakula anasa, wanafanya uzinzi mwali ya juu sana, wanaelekea wafumu mwali ya juu sana, wanafanya madhambi jinsi wanavyopenda kwa sababu wana pesa. Amen. Na wanavaa mavazi ya thamani sana hao matajiri. Amen. Lakini katika yale yote hakuna chenye kitazuia mauti. Amen. Katika yale yote hakuna chenye kitazuia kifo. Na watajiri wanakufa, wakina Mobutu walikufa. Amen. Haleluya. Katika yote yale hakuna chenye kitazuia mauti. Haleluya. Sasa hawa watu wawili, kifo kikakuja kikabeba Lazaro, akaondoka. Ijapo taabu yake hapa duniani, alitii Mungu na alitembea katika njia za neno la Mungu. Amen. Yeye kuondoka hapa duniani anajikuta iko kwenye kifua cha Ibrahimu. Haleluya. Si mnajua Ibrahimu baba yetu ya imani? Haleluya. Amen. Tajiri naye alijua Lazaro vizuri. Amen. Tajiri naye kifo kinambamba, naye anaondoka. Alipoondoka kwenda kufika mahali kwenye alienda shitukia kufika. Haleluya. Tajiri akaona ni mahali pa taabu sana. Amen. Nakwambia ndugu yangu, unapotoka hapa bila Yesu utafikia mahali pabaya sana. Fanya hesabu ya maisha yako. Haleluya. Na Mungu leo anakupatia tahadhari. Bwana asifiwe sana. Alipofika mahali kwenye amekwenda akasema, oh Mungu, mahali gani hapo kwenye nimefika? Na ninakwambia kwamba hakuna njia ya kurudia tena. Unapokwenda unakwenda tu. Ufike mahali pabaya ni pale tu utaishi. Haleluya. Akapiga macho kwa mbali akaona Ibrahimu na akaona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahimu. Oh, tajiri akasema, Baba Ibrahimu, ninateseka mahali hapa kuzimuni, nateseka. Amen. Kumbe ningeomba unisaidie tu, Lazaro nisaidie tu hata sehemu ya maji ili nitulize hii kiu, moto inanisumbua hapa. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu anamwambia, kijana, ulikula raha duniani, ulifanya anasa ya ajabu, ulikula dhambi jinsi unapenda, lakini kwa leo basi hakuna njia ingine, wewe vumilia taabu pale tu. Amen. Tajiri akasema nisaidie. Akasema la neno la pili, kwenye nyinyi mnakwenda, kwenye wewe huko na kwenye sisi tupo, hakuna mwaye sisi na ninyi tuweze kuwasiliana vizuri. Amen. Amen. Watu watokao huko, huko wapi duniani? Si tuko katika dunia hii? Utakapokufa kuna sehemu moja yenye utaenda. Usipoenda kwenye uwepo wa Mungu, utaenda kwenye uwepo wa shetani. Amen. Hautakwenda, hakuna nafasi yenye iko netre mpaka uende na mahali fulani. Haleluya. Haleluya. Huyu tajiri akasema, basi ikiwa mimi nimetesekana hivi na hakuna gisi ya mimi kupata njia ya kuokolewa tena, nimeacha ndugu zangu duniani. Wenyewe wanakwenda na akili yao yote. Haleluya. Na wanakuwaka na ufahamu wao wote. Amen. Chenye kinakuzuia tu wewe. Haleluya. Usione ile mahali ni hii mwili yenye umepewa na Mungu ili uishi kwanza hapa duniani. Lakini hii mwili inapoondoka, mtu wa ndani anaondoka. Haleluya. Utajua realite. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Sasa yule tajiri akasema sasa hivi, ikiwa hakuna gisi tena kwangu kupata wokovu, kupata gisi gani naweza farijika, basi naomba ndugu yangu Ibrahimu, haleluya, tuma ndugu Lazaro, anajua wa ndugu zangu vizuri, aende kuambia ya kwamba ndugu yenu ameenda mahali pabaya, kumbe ninyi mugairi njia na mfate huyu Mungu. Amen. Amen. Lakini sasa Ibrahimu alisema, tajiri, nakwambia hivi, ndugu zako walio pale duniani, haleluya, kuna wahubiri pale, wawasikie wale wahubiri, wasipowasikia na wao pia watakukuta kule kuzimuni. Watu wa Fizi nawaambia hivi.
Hiki hapa. Haleluya! Fanya chaguo wakati ungali, sababu unapokatala maneno ya wahubiri, wewe na Mungu munaachana na utafika mahali ambapo tajiri alikwenda. Haleluya! Kuna wahubiri pale, kama vile mikro hiki inasema hapa na watu wako wanasikia. Wasipowasikia hawa, haleluya, haleluya, wasipowasikia hawa,
Kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora
kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi
kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana,
na dhambi zao zimeongezeka sana Msodoma.
Basi nitashuka sasa
Basi nitashuka sasa
nione kama wanayoyatenda ni kiasi kilicho nacho kilichosikika masikioni mwangu.
Amen, amen. Ninasikia kilio cha dhambi ya Sodoma, uzinzi wa hali ya juu. Amen. Usharati wa hali ya juu. Sasa mimi Mungu nashuka niende kuona kama vile ninavyovisikia kama ni vya kweli. Amen.
Amen.
Sodoma itapata shida. Bwana asifiwe sana.
Na kama sivyo nitajua.
Na kama sivyo Nitajua.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma.
Watu wakatoka Wakaelekea Sodoma.
Lakini Abrahamu alibaki amesimama mbele za Bwana.
Abrahamu Alibaki anasimama mbele za Bwana.
Abrahamu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Akasema, je, Haleluya! Je, Mungu utaenda kuharibu mwenye haki pamoja na muovu? Amen, amen. Katika dunia kuko wenye haki wanaotii Mungu na kuko wale wasiotii Mungu waovu. Haleluya.
Amen. Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji.
Labda mule Msodoma kutaonekana tu wenye kuamini 50. Haleluya.
Utaharibu tu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Utakubali kuharibu Sodoma na kuko 50 ambao wanaamini? Hautawaacha mji kwa ajili ya wale 50? Haleluya.
La hasha,
La hasha,
usifanye hivyo,
usifanye hivyo. Ibrahimu anaambia Mungu,
ukamuua mwenye haki pamoja na muovu.
Ndiyo.
Mwenye haki awe kama muovu? Hasha, Mhukumu ulimwengu wote asitende haki?
Hasha.
Bwana akasema, nikiona katika Sodoma
Bwana akasema, nikiona katika Sodoma
wenye haki 50 mle mjini,
wenye haki 50 mjini Msodoma,
nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Nitapaacha mahali pale kwa ajili ya wale 50. Amen.
Abrahamu akajibu akasema,
Abrahamu akaangalia akasema, Msodoma mtapatikana 50? Akasema 50 inaonekana haitawezekana hii. Bwana
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu yote
nimempa Bwana,
nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana,
Uzee wangu wote nimempa Bwana, usiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, usiaibike milele.
Maisha yangu yote nimempa Yesu, usiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, usiaibike. Kitabu chake ataita, kila jina nami nitakuwa humo. Ataita kila jina kitabu chake, ataita dada, ataita kila jina nami nitakuwa humo. Ataita kila jina kitabu, ataita Mungu, ataita kila jina nami nitakuwa humo. Ataita kila jina kitabu chake, ataita kila jina nami nitakuwa humo. Ataita kila jina kitabu chake, ataita kila jina nami nitakuwa humo. Ataita kila jina kitabu chake.